Ile ambaye Jumanne mimi ndo nachunga ng'ombe. Nimeenda kuchunga ng'ombe huko mpaka nimefika muda ya saa 9, kaja kunyosha. Walivyo ng'ombe walivyotumbukia kwenye maji kwenye korongo, kastukia nanili KKT, sijui KKT wale ndo wanachukua ng'ombe, wanaswaga ng'ombe wanapeleka. Nikawafuata nikamwambia ng'ombe mnapeleka wapi huku? Wakawa wananikimbiza. Kaambia ng'ombe mnapeleka wapi? Na mimi nikaenda mbele kutinga ule. Walivyonipiga risasi hapo na mimi kalala hapo, sijaelewa tena nilikuwa wapi, nimekuja kustuka huku hospitalini. Nilipigwa, nimesikia mwili imepiga ganzi, nikalala hapo. Ila inaonekana zimepigwa sijui 10 na ngapi, bado naumwa, bado zinauma.
Tarehe 20 huu mwezi wa pili kama ulivyosema mwaka huu majira ya saa 9:30 mchana katika kijiji cha Ironga kata ya Chanzuru ni wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Huyu kijana mmoja anaitwa Kombeti Kalaita, umri wake ni miaka 22, ni mfugaji mkazi wa eneo la Kondoa wilaya ya Kilosa. Yeye alipata majeraha, alijeruhiwa kwenye sehemu za mwili wake na kitu kinachodhaniwa kuwa ni risasi za gololi, na kimsingi alijeruhiwa na watu ambao wanadhaniwa kuwa ni walinzi, waliokuwa walinzi wa shamba, na walinzi walikuwa wanajihami ili wasidhurike baada ya kundi la wafugaji kuwavamia na kuwazingira kutaka kukomboa mifugo iliyokuwa imekamatwa wakati inalisha mazao. Kwa hiyo kwenye tukio hilo mtu mmoja aliweza kukamatwa ambaye alikuwa na silaha, alikamatwa na kuzuiliwa kwa ajili ya uchunguzi. Na huyu majeruhi alifikishwa hospitalini, ametibiwa, sasa hivi ameruhusiwa, anaendelea kuuguza majeraha yake. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni upelelezi wa jalada hilo kukamilika, ukizingatia kwamba kesi zetu za polisi zina walaji wengi. Hapa wito hapa ni utoe kwa wananchi kuheshimu vyombo vya dola. Pale unapoona askari amekamata kitu chako na anakipeleka sehemu ambapo ni salama, fuata taratibu, fuata sheria. Kwa hao unaosema ni kwamba hawa ng'ombe mifugo imelisha mazao, amezikamata anazipeleka sehemu salama. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya wao kutumia silaha za jadi.